Mkito wa Sound kutoka kwenye anga la 92.5 linawapa salamu za kibingwa kuimarisha ushikaji wetu wa nguvu wenye habari kemkem. Sisi ni wewe, twende pamoja kwenye gang ya 92.5
We play all the hits.
2025 Highlands FM, sisi na wewe pamoja.
Mambo vipi? Karibu kwenye kipindi cha Digital Leo, kipindi kinachoangazia umuhimu wa internet. Ungana nasi hapa studio. Jina langu ni Fatna Suleimani.
Langu jina Baraka Elia.
Ulimwengu wote umetawaliwa kwa nia njema kabisa na mabadiliko ya kiteknolojia. Mabadiliko ya kiteknolojia. Na sisi hatujataka upitwe. Karibu kwenye Digital Leo. Digital Leo. Kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 4 asubuhi hapa Highlands FM.
Nafahamu neno internet sio geni masikioni mwako. Katika dunia ya sasa ni lazima uguswe na matumizi ya internet. Ninaweza kusema kuwa hakuna kinachoweza kufanyika kwenye maisha ya sasa bila internet.
Internet ni mfumo wa kimataifa wa mtandao unawezesha kuunganisha kompyuta na vifaa vingine vyenye uwezo wa kuwasiliana. Inaruhusu watu, shirika na mashirika kushiriki taarifa, huduma na rasilimali nyingine kwa njia ya mtandao. Internet inajumuisha teknolojia mbalimbali kama vile web, barua pepe na mitandao ya kijamii ambayo inawasaidia watu kuwasiliana, kufikia habari kwa urahisi.
Naam, leo tunakwenda kuangalia misingi ya matumizi ya kidigitali na mitandao ya kijamii. Kumbuka upo nasi hapa studio. Jina langu ni Fatna Suleimani.
Langu Baraka Elia.
Bila shaka kufikia mwisho wa makala haya utakuwa na uelewa mzuri wa internet ni nini, jinsi unavyofanya kazi na umuhimu wake. Kwa ufupi tu, hizi ni baadhi ya faida za internet. Kwanza, inasaidia upatikanaji wa habari kutoka duniani kote, ikiwemo habari, makala, utafiti. Faida nyingine, mawasiliano, kwani inarahisisha mawasiliano kati ya watu kwa njia mbalimbali kama vile barua pepe, ujumbe wa papo kwa papo na mitandao ya kijamii. Pia internet ni chombo muhimu katika sekta ya elimu. Wanafunzi wanaweza kupata nyenzo za kujifunzia mitandaoni, kufikia kozi na masomo ya masafa marefu na hata kushiriki katika majadiliano na wataalamu wa fani mbalimbali.
Faida nyingine ni biashara na ujasiriamali. Intaneti inawezesha biashara nyingi kuanza na kuendeleza shughuli zao mtandaoni. Hii inajumuisha matumizi ya maduka ya mitandaoni, matangazo kupitia mitandao ya kijamii na ufikiaji wa masoko mapya bila mipaka ya kijiografia. Pia intaneti inarahisisha upatikanaji wa huduma za kiserikali kama vile usajili wa huduma, malipo ya kodi na taarifa za kijamii. Hii inaongeza uwazi na ufanisi katika utawala. Kadhalika burudani, kwani inatoa fursa za burudani kama vile kutazama video, kusikiliza muziki na michezo ya kubashiri. Hii inawezesha watu kufurahia maisha na kupunguza msongo wa mawazo.
Naam, kumbuka leo tunakwenda kuangalia misingi ya matumizi ya kidigitali na mtandao wa kijamii. Jina langu ni Fatna Suleimani, nipo na mwenzangu Baraka Elia.
Digital Leo. Digital Leo.
Katika kuangazia umuhimu wa internet katika misingi ya matumizi ya kidigitali, Samuel Mpogole amefanya mahojiano na Rosaria Mwangwembe ambaye yeye ni mshereheshaji wa shughuli mbalimbali mkoani Mbeya. Na hii ni sehemu ya mahojiano hayo.
Tayari nipo naye hapa mgeni ambaye atajitambulisha jina lake, alafu tutakuja kufahamu kwa kina kuhusiana na namna ambavyo internet imekuwa na mchango gani kwake, lakini imekuwa na manufaa gani kwake katika shughuli zake. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, tufahamu majina yako.
Jina langu ni MC Rosalia Mwangwembe.
Na Rosalia, wewe unajishughulisha hasa na shughuli gani?
Mimi ni mshereheshaji, lakini pia mimi ndiye katibu mkuu wa Umoja wa MC mkoa wa Mbeya. Na nina vitu vingi nafanya. Ushereheshaji ndo kazi yangu kubwa, lakini mimi ni fundi kompyuta. Ni fundi kompyuta, lakini pia mimi ni mdau wa kupinga ukatili.
Umekuwa muda gani katika nafasi hiyo au katika shughuli hii ya kufanya kazi ya kutengeneza kompyuta ukiwa kama IT?
Mimi sijachukua muda mrefu kwa sababu nilimaliza mwaka 2022 pale chuo cha sayansi na teknolojia. Nilisoma short course ya ufundi kompyuta.
Okay.
Kwa hiyo sina muda mrefu sana, lakini ni kazi ambayo ninaifanya, ni kazi yangu ya ziada tuseme, maanake UMC ndo nimeweka ni kazi mama, lakini ufundi kompyuta ni kazi ya ziada.
Okay.
Kwa hiyo nafanya kazi ya kutengeneza kompyuta, iwe laptop, iwe desktop, kupiga window, vitu vingi nafanya sana, na watu huwa wananishangaa, mwanamke fundi. Sasa mtu akiniona kwenye UMC alafu nikishaingia kwenye ufundi nimechukua joho langu, mtu anasema ila wewe dada.
Mm. Mm.
Kwa hiyo imekuwa ni kitu kizuri nakipenda, kwa sababu hata laptop yangu ikiharibika sihangaiki kwenda kutafuta fundi.
Ujasiri huu wa wewe kwenda kusomea masuala ya IT uliupata wapi, wakati tukitaka tutazame hata vijana muda mwingine wanatoka jasho kwenda kusomea masuala kama hayo?
Mimi kwanza maisha yangu nimehaso sana.
Mm.
Kwa hiyo na ni binti ambaye sichagui kazi.
Okay.
Kwa hiyo inapotokea fursa huwa ninaitumia sawa sawa.
Mm.
Kwa mimi kwenda kusoma ufundi kompyuta, sikuamua tu kwamba nina ada yangu nikaenda kusoma ufundi kompyuta.
Mm. Mm.
Kuna kozi ambazo zilikuwa zinatolewa za bure, za uanagenzi za vijana kutoka kwenye ofisi ya waziri mkuu.
Okay. Mm.
Kwa kozi zile zilikuwa zikitangazwa.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoangalia katika zile kozi kwamba nataka nisome nini, nikaona ngoja nisome kompyuta kwa sababu nikajua kwamba teknolojia zinaendelea.
Mm.
Kwa wakati nasema nisome kompyuta, nikajua ni kusoma kompyuta tu, hii mambo tu ya kompyuta.
Okay.
Kufika kule ndani nasema huu ni ufundi, unatakiwa usome ufundi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo nikajifunza ufundi, kwa nikafurahia kwamba kumbe nimekuja kujifunza kitu cha kutengeneza. Kwa hiyo ni fursa ambayo mimi niliipata kutoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nikasomeshwa bure ndani ya miezi 6, lakini ni fundi kweli kweli, sijisifii, lakini nafanya vizuri kwa kweli.
Digital Leo.
Na kutokana na shughuli hiyo ya ufundi wa kompyuta, mafanikio yako ambayo umeyapata kwa kipindi hiki chote?
Kwa hiyo mafanikio niliyopata yapo, napata fedha, sio kiasi kile kikubwa sana kwa sababu bado sijajibrandi vizuri sana kwenye hilo eneo la ufundi, lakini wapo wanafunzi ambao mimi nawafundisha.
Okay.
Yaani nikipata muda nakuja nawafundisha kwamba hiki namna gani ya kupiga window, namna gani ya kufanya hivi.
Okay.
Kwa unakutana na mtu nimekuja nimemfundisha, nimemuelekeza, lakini nimepata.
Kwa hiyo huko nako ni sehemu ambako unapatia kipato. Rosalia, tuje sasa kwenye upande wa internet.
Yeah.
Tukianzia kwenye shughuli ya UMC ambayo umekuwa ukiifanya kwa muda mrefu na ni shughuli ambayo imekuwa ikikupatia kipato. Ni kwa namna gani internet imekuwa kwako na umuhimu au imekuwa na mchango gani?
Ya kwanza nafurahia sana haya mambo ya internet. Zamani wakati yanaingia wazazi walikuwa wanaona umo mwenye internet kuna mambo ya ajabu, kuna vitu vya ajabu.
Mm.
Lakini hivi nilivyokuja kukua sasa nikaingia kwenye mambo haya ya internet, nimegundua internet ni kitu muhimu sana kwetu.
Mm. Mm.
Kwanza kabisa nimepata manufaa makubwa sana kupitia internet.
Okay.
Kupitia kazi yangu ya ushereheshaji, kwa sababu ndani ya internet tunapata vitu vingi.
Mm.
Unajua ma MC wako wengi dunia nzima.
Mm.
Kuna ma MC wengi wanafanya hivi, wanafanya hivi. Kwa hiyo tunajifunza kutoka kwa watu wengine. Yaani mimi leo MC Rosalia najifunza kutoka kwa MC mwingine, kwamba amefanya vile.
Okay.
Kwa hiyo najifunza kutoka kwa MC mwingine, lakini pia nachukua na kile kipawa ambacho Mungu amenipa mimi, nikiongeza kwa natengeneza kitu ambacho kinakuwa ni bora zaidi.
Mm.
Kwa hiyo kipindi cha nyuma wakati mimi naanzaanza hizi kazi, kwanza nilikuwa sirushi kazi zangu kwenye internet.
Okay.
Kwa kulikuwa hakuna mtu ambaye ananifahamu.
Mm. Mm.
Lakini leo hii mimi nikiendesha sherehe narusha kipande kidogo kidogo tu kwenye mtandao.
Mitandao. Mm.
Nikisharusha tu unakuta nimepata kazi mimi Dar es Salaam Kibaha, nimeendesha sherehe zaidi ya sherehe 3, Songea, Tunduma, wapi.
Mm.
Watu wengi nilienda kuendesha hizo sherehe hawakuniona kwa watu, si nini, waliniona mtandaoni. Kwa sababu dada, tumekuona mtandaoni, tumechukua namba yako, tumewasiliana na wewe. Lakini pia hicho ni kikubwa ambacho mimi nakifurahia sana, kwa sababu nimeenda nimefanya kazi, nimeingiza kipato na inaendelea kukuza jina langu zaidi na zaidi.
Okay. Mm.
Lakini pia sisi ma MC hatutaki kuishia tu. Kwa mfano mimi sitaki tu kuishia kuwa MC wa sherehe peke yake.
Mm.
Natamani hata ikija shughuli za kiserikali ninyenyuke mwanamke kutoka Mbeya nikaendesha shughuli ya kiserikali. Kwa sababu gani? Naendelea kupata elimu. Na hiyo elimu ipo ndani ya mtandao.
Mm.
Tunaendelea kuangalia hivi sherehe alivyo, wakati alipokuja waziri mkuu yule MC aliendeshaje.
Itifaki imekaaje, mambo ya protokali, lazima tunaendelea kujifunza wapi? Kwenye nini? Kwenye mitandao. Lakini tuna groups zetu za washereheshaji Tanzania nzima ambazo zinatoa elimu humo ndani. Kuna chama cha washereheshaji kinaitwa Kisima cha Mafanikio, kinatoa elimu mle ndani, namna gani ya kuendesha sherehe za kiitifaki, namna gani kuendesha sherehe za kijeshi. Unajua sherehe za kijeshi zina utofauti, wanaonyesha sijui vitu vyao pale hazifanani na sherehe zingine. Kwa naendelea kujifunza zaidi na zaidi kupitia nini? Internet. Lakini pia mimi ni MC, natamani niache alama kwa watu wengine. Kwa nina grupu langu la Team MC Rosalia. Yoyote ambaye anatamani kazi ya UMC ajue aanzie wapi, mimi nina grupu langu la Team MC Rosalia, nimewaadi mle ndani, naendelea kuwapa elimu mabeginners wale wanaoanza kwenye UMC, wanaanza mwanzoni. Kwa naanza kuwapa, unapoanza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa tunaendelea kujifunza zaidi na zaidi, kwa sababu internet imetupa uhuru zaidi, japo kuna hasara zake, lakini mimi kwa faida nimepata vitu vingi sana. Kwa na vitu vingi, elimu zingine tunaendelea tunajifunza humo ndani. Si kila kitu utachukua kutoka kwenye internet, chukua vile vinavyokuhusu tu, vibebe kwamba hivi ni vizuri, vinanihusu na vitanisaidia. Wanawake tunaonaga humo ndani mapishi. Wakati mwingine sisi watoto wengine amesoma boarding kuanzia chekechea mpaka sekondari yuko boarding, muda wa kujifunza kupika hana. Lakini mtandao humo wanaonyesha ukitaka kupika pilau, ukitaka sijui kupika nini, kuna vitu humo vingi ambavyo vinaonekana. Ukitaka kuweka muonekano sijui wa nyumba yako, namna gani ya kwenda, kila kitu vitu viko kwenye internet. Kwa hiyo internet ina faida kubwa sana sana sana. Kuna vitu vingine mtu anaweza akawa ajui kwamba anatamani labda awe muombaji, ajui namna gani ya kuomba, lakini tu ukiandika tu maombi, labda maombi ya vita, umeandika tu pale, wanakuletea kifungu fulani, sijui nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi. Yaani tunajifunza vitu vingi sana. Mtandao una faida sana sana sana.
Okay, asante. Lakini tukija kwenye upande wa kompyuta ambako umekuwa pia unauelewa au umesomea na unafahamu vizuri, ni kwa namna gani pia nako umeweza kunufaika nako hususan kupitia hii internet ambayo tunaizungumzia siku hii ya leo?
Ya, kwa mfano kwenye upande wa kompyuta ambako mimi nimesoma, ni vitu vingi ambavyo nimenufaika navyo. Kwa sababu gani? Nikiwa nataka kwa mfano kutengeneza kompyuta, sasa labda kuna kitu fulani kimeleta shida, naandika tu kwenye internet, labda laptop haiwaki. Kwa hapo hapo kuna maelekezo yanatoka, yani kuna vitu vingi ambavyo vinatokea pale, labda nenda fanya hivi, au toa ramu, au pukuta, minya, washa, au toa betri. Kwa kuna vitu vingine ambavyo tunaendelea kujifunza kupitia mtandao. Hata kuna vitu vingine vinakuwa ni vidogo mpaka uhangaike kutafuta fundi. Vitu vingine ni vidogo sana, lakini mtu anahangaika kutafuta fundi. Internet inatusaidia. Wakati mwingine unakuta ni usiku, huelewi kitu gani cha kufanya. Internet. Nimeona sasa hivi hata kuna app za ugonjwa kwamba eti unaminya, unaelezea tu pale, najisikia hivi, najisikia hivi, najisikia hivi. Hiyo app inakwambia labda utakuwa unaumwa ni kitu fulani, kitu fulani, labda dawa ya kutuliza maumivu ni hiki na hiki, ni hiki na hiki. Lakini kuna vitu vingi ambavyo viko ndani ya internet tunajifunza. Kwa mfano hata hii mambo ya huduma ya kwanza, unakuta moto umewaka ghafla ndani. Huduma ya kwanza ufanyaje? Tunaona, tunaangalia kwenye mitandao, tunaona vitu vingi, tunaendelea kujifunza. Japo sio vyote unatakiwa ujifunze kwenye mtandao, sio vitu vyote, lakini faida ni kubwa sana.
Tumalize na kisa kimoja ambacho unakumbuka kupitia internet umeweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine
Kupitia
kupitia internet. Kupitia hii internet huenda kwenye magroup, huenda kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter na sehemu kama hizo.
Yeah. Yeah.
Wewe kama mshereheshaji, wewe kama fundi wa kompyuta IT, ni kwa namna gani sasa unakumbuka kuna kisa fulani ulishaikutana nacho ama kwa hakika unatamani ushare na msikilizaji siku ya leo?
Okay. Kwa mfano kwenye mtandao, nimekutana mimi na vitu vingi sana vizuri, lakini pia na vibaya vilikuwepo, kwa sababu kuna wakati fulani kwenye mtandao wangu wa Facebook, sijui mahakazi walihaka, alafu watu wananiamini sana, alafu zikaja picha chafu pale. Kwa hiyo sasa Alafu zimetumwa kwenye inbox za watu. Kiukweli kila mtu sasa, ni wewe umetuma hizi picha, ni wewe umetuma hizi picha. Kwa hiyo iliniletea shida kidogo, lakini ndio ilikuwa inanipa uzoefu kwamba kwenye mitandao huku natakiwa niwe makini sana. Niwaambie tu kwamba internet sio kitu kibaya kama ambavyo watu wengine wanadhania, kwa sababu tumeshabadilika, tumetoka analog tuko digital. Yaani wazazi wabadilike tu, hakuna namna, kwa sababu tumeisha toka huko kwenye analog, sasa hivi tuko kidigitali zaidi. Kwa hiyo niseme tu jambo lolote lina faida na lina hasara. Kikubwa ni kuwaweka wazi tu watoto. Wazazi ni waoga sana, wengine wanaogopa ati kuwanunulia simu kubwa watoto. Mtoto amemaliza form 4, kwa nini usimpe simu kubwa? Kuna vitu vingi anavyoenda chuo mtoto atasoma humo, chochote unachotamani kusoma, notes ziko humo, atasoma. Yaani huwezi ukakwepa, huwezi ukakimbia.
Asante. Huyo ni MC Rosalia kama ambavyo umekwisha kumsikia kwa uzuri kabisa akieleza kuhusiana na mapito yake kuanzia pale alipoanza shughuli yake ya UMC mpaka sasa hivi ambapo tupo kidijitali. Internet imekuwa na faida gani kwake kama ulivyokwisha kumsikia. Basi mimi nakomea hapo.
Zany boss, suicide door, brand new bag. College girls, give a nigga head in my raps. Rockstar life, so much money, I'll make you laugh. Hey, the bitch they hate, and you can't miss what you never had. Hey, hey, off the juice, codeine got me tripping. Cut the coupe, walker roof is missing. Ice, lemonade, my neck was tripping. Ice, lemonade, my neck was tripping.
Addy boys got some 60s in my bag. Lips sealed, ain't pillow talking on no rag. In my earlobe got 2 carats, VVS. Got a penthouse near Rodeo, out for stress. All this money when I grew up, I had nothing. Filled with backstabbing, my whole life is disgusting. Can't believe it, gotta thank God that I'm living comfortably. Getting checks I don't believe, but she say she done with me. Burn some bridges and I let the fire light the way. Kicking my feet up, left the PJs on a PJ. Yeah, I'm a big dog and I walk around with no leash. I got water on me, yeah, everything on Fiji.
Zany boss, suicide door, brand new bag. College girls, give a nigga head in my raps. Rockstar life, so much money, I'll make you laugh. Hey, the bitch they hate, and you can't miss what you never had. Hey, hey, off the juice, codeine got me tripping. Cut the coupe, walker roof is missing. Ice, lemonade, my neck was tripping. Ice, lemonade, my neck was tripping.
I'm a rock star, pack up tars, tipping wall, hey. I done raw, finish nuts, and it's bars, hey. I was 15, I took codeine with my dog, hey. Feel the crack, I said, promethazine, I feel nauseous, hey. Put up a stick and I hop on a plane, still in my wall, ways. Shit is so risky, I gotta be gifted, he blessed me with fortune and fame. I remember for 50, I couldn't go back empty, I knew I was stuck to the game. Loyal and I never change, I'm never gonna go against the grain. I'm never gonna be the one turn on my brother when police just gotta detain. I won't ever love a bitch more than my mother, and that's on my government name. I can't be no sucker, ain't hating on no one. I wish everybody get paid, cause we counting up every day. Getting hot talent in the grave.
Zany boss, suicide door, brand new bag. College girls, give a nigga head in my raps. Rockstar life, so much money, I'll make you laugh. Hey, the bitch they hate, and you can't miss what you never had. Hey, hey, off the juice, codeine got me tripping. Cut the coupe, walker roof is missing. Ice, lemonade, my neck was tripping. Ice, lemonade, my neck was tripping.
Ni nyimbo ya msanii Lemonade na Don Toliver akichagiza mahojiano ya Samuel Mpogole ambaye amefanya na Rosaria Mwangwembe ambaye ni mshereheshaji wa shughuli mbalimbali mkoani Mbeya.
Naam, kumbuka haya ni makala yanayoangazia misingi ya matumizi ya kidijitali na mitandao ya kijamii. Intaneti inasaidia vipi vijana hasa ambao wanatumia kwenye shughuli zao za kibiashara?
Salum Langa maarufu kama SDP, yeye ni mmiliki wa jukwaa la kupasha habari mtandaoni. Anasema ameamua kuanzisha jukwaa hilo kuhabarisha habari mbalimbali, hasa kazi za sanaa. Ameona internet ni fursa adhimu kutimiza lengo hilo.
Digital Leo. Digital Leo.
Naam, mi naitwa Salum Langa. Kuhusiana na umuhimu wa intaneti kwa nyakati hizi, bila shaka ni ina umuhimu mkubwa sana. Intaneti wote tunafahamu kwamba kwa sasa tuko katika nyakati za teknolojia, tupo katika mapinduzi makubwa ya kiteknolojia. Kila kitu saizi kipo kidigitali. Huko kidigitali kuna fursa mbalimbali, watu wananufaika, watu wanapata taarifa, watu wanapata fedha, watu wanapata mawasiliano, watu wanapata connection. Watu wanaweza kurahisisha maisha pia kupitia internet, kupitia mitandao hii ya kijamii ambayo inatumia internet, kwa sababu huwezi kusema una miliki mitandao ya kijamii au unamiliki chombo cha mtandaoni, chombo cha habari cha mtandaoni alafu utumie internet. Internet ndiyo moyo mkubwa wa mitandao yote, social networks zote hizi ambazo watu wanazimiliki. Kwa hiyo faida ni nyingi sana kutumia internet, licha ya kwamba kuna changamoto zake, lakini faida ni kubwa zaidi, kwa maana kuna watu wanajipatia fedha, watu wanahabarisha umma, watu wananufaika kwa namna moja ama nyingine kupitia internet. Kwa hiyo matumizi ya internet yamekuwa makubwa sana kwa wakati huu, na hii yote imechagizwa na mapinduzi makubwa ya teknolojia ambayo tunayo. Tunafahamu kwamba kwa sasa dunia imeshakuwa kijiji na vitu vingi vimerahisishwa kupitia mitandao. Kwa hiyo hata internet matumizi yake pia yameshakuwa makubwa. Kwa mfano sisi ambao tunamiliki kwa mfano hivi vyombo vya habari vya mtandaoni tunalazimika kuwa na bando jingi, licha kwamba tunakutana na changamoto kwamba kwenye mitandao yetu hii ya simu kiwango ni kikubwa, unatumia gharama kubwa, unapata zile GB ndogo ukilinganisha na nchi za wenzetu. Kwa mfano majirani zetu tu hapo Kenya, kwao swala la internet sio tatizo kama kwetu. Huku kwetu usipokuwa na fedha pia inakuwa ngumu kidogo kuweza kuwepo kwenye ulimwengu wa kiteknolojia masaa yote. Kuna kipindi itabidi uwepo, kuna kipindi usiwepo. Kwa hiyo ni jambo jema na fikiri kuna fursa nyingi sana huku mitandaoni watu wanapaswa pia kuzichangamkia.
Katika makala haya upo nasi watu wawili humu ndani, Fatina Suleimani na Baraka Elia.
Je, unafahamu kuwa internet ni mchongo? Kama unachukulia poa, basi kijana Focus Andrew, mkazi wa Isanga jijini Mbeya, ambaye ni mbunifu wa maudhui, anasema kuwa ukiwa na bando tu mjini haulali na njaa, ili mradi utumie intaneti kama fursa.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Focus Andrew JR, ni digital creator, mtengenezaji wa memes kwenye mitandao ya kijamii. Actually internet ina faida kubwa sana kwangu kwa sababu inanisaidia kufikisha sana kazi zangu kwa hadhira, pia inanisaidia kuingiza kipato kupitia hizo hizo memes kwa sababu nafanya matangazo ya kibiashara. Kwa maana hiyo naweza nikasema kwamba internet ni nyenzo muhimu sana, hasa ukiitumia vizuri kwa manufaa. Hivyo napenda kuwashauri vijana tutumie internet vizuri kwa sababu faida zake ni nyingi kuliko hasara. Sio kila mtu awe digital creator, no, but unaweza kuitumia either kwa kujifunza vitu, kutangaza biashara zako, pia kupata taarifa mbalimbali hivyo. So ina manufaa mengi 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 sana, hasa mtu ukiwa unaitumia vizuri. Kama ambavyo nilivyosema hapo awali, mimi natumia kufikisha kazi zangu kwa jamii na kazi zangu zinapokelewa vizuri, watu wanajifunza, pia naingiza kipato humo humo kupitia kazi zangu. Yote hiyo ni internet.
Sanaa ya muziki pia wa kisasa inategemea uwepo wa mtandao wa kijamii ili kufikisha kazi zao kwa mashabiki zao, kama anavyoelezea msanii wa muziki kutokea jijini Mbeya, Zax For Real.
Mambo vipi? Mi naitwa Zax for Real R&B. So, mi ni mwanamuziki wa kutoka nyanda za juu kusini Mbeya City, Tanzania. Kiukweli umuhimu wa internet kwa sisi wasanii ni mkubwa sana sana sana. Ukiangalia saizi sanaa ya muziki malipo mengi sana yanapatikana kupitia mitandao, unaelewa? Yani mwanamuziki anapata faida sana na muziki wake Kupitia mitandao. Sasa namna gani unatakiwa uwe active, namna gani inabidi uonekane unafanya na vitu vinaonekana kupitia mambo ya internet. So kwa ufupi, yani ukikosa internet kwa msanii inakuwa umezingua vitu vingi sana, unakuwa umefeli vitu vingi. Kwa umuhimu wa internet kwetu unasaidia sana, kwa sababu sisi mambo yetu saizi kwa namna ambayo tunafanya muziki wetu saizi, muziki uko kidigitali sana, yani umekaa namna ya digital sana. Kwa mantiki hiyo lazima tuwe tunashinda sana mtandaoni, lazima tuwepo mtandaoni. Sasa katika kuwa mtandaoni haitakiwi kukosa internet, yani lazima tupate internet, lazima tuwe nayo. Internet inatusaidia kutupeleka viral, kutufanya tuwe wasanii ambao tunajulikana hata nje ya taifa letu. Maana yake tunakuwa ni wasanii wa kimataifa kupitia mitandao zaidi, kwa sababu naweza nikawa niko hapa hapa Bongo, lakini East Africa ikanitambua kupitia mitandao. Inaweza nikawa niko hapa hapa Bongo, lakini Afrika ikawa inanitambua kupitia mitandao. Kwa hiyo lazima internet kwa msanii lazima aitumie tu, na inamhitaji zaidi, au msanii anahitaji zaidi internet kuliko kitu chochote. Na ukiangalia kwa saizi mziki, hata namna tu ya uuzaji wetu wa mziki tunauza sana mitandaoni. Kwa hiyo internet ni muhimu sana. Yaani kwa namna yoyote ukitaka ufanye chochote kwa mwanamuziki saizi, kwanza msanii ukiangalia msanii anaonekana ni mwanamuziki ambaye anajielewa na kujitambua na kuelewa anachokifanya, au biashara yake ya muziki anajua kuifanya, basi akiwa anajua kuitumia internet. Kwa mantiki hiyo internet kwa saizi kwa msanii imemshika kwa nafasi kubwa sana kuliko kitu kingine chochote. Yaani tukiangalia kwa namna yoyote ile, yani msanii profile yake inajieleza zaidi akiwa na internet. Yani akiwa kwenye internet lazima tu ndio anakuwa anazidi kujieleza zaidi profile yake, yeye ni nani na anafanya nini na kwa namna gani anaweza kaifanya biashara yake ya muziki. Tofauti na zamani ilikuwa tu ni namna tunauza tu album labda hivi kwa hard disk. Lakini kwa saizi huwezi kuuza kwa hard disk, yani mtu aweze kuelewa anunue CD saizi anunue nini, ni kazi, lakini sana ni soft copy inatumika. Sasa ni mambo ya internet yote ndio imekuwa yamenyoosha. Yani ukiweka album yako labda say ni Boomplay, Audiomack au wapi, nini iTunes, katika digital platform zote ni rahisi mtu kukufikia na kununua kazi yako, hata kama hajanunua, lakini kwenda kusikiza kule ni namna ambayo itafanya wewe mapato yako pia yaweze kuingia kupitia hizo digital platform zako, kupitia hiyo internet. Kwa hiyo internet kwa msanii bana inahitajika sana na kiukweli kikawaida msanii akikosa internet, nina uhakika kwa saizi msanii anayejitambua akikosa internet anakosa vitu vingi sana na anakuwa haiko sawa kabisa katika hali ya kawaida.
Ulimwengu wote umetawaliwa kwa nia njema kabisa na mabadiliko ya kiteknolojia. Mabadiliko ya kiteknolojia. Na sisi hatujataka upitwe. Karibu kwenye Digital Leo. Digital Leo. Kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 4 asubuhi hapa Highlands FM.
Sawa, bila shaka makala haya yamekuwa mwanga mpana kuhusu dhana ya internet. Chukua hatua kwa kuona kuwa internet ni fursa adhimu. Ulikuwa nami Fatina Sulemani nikiwa na mwenzangu Baraka Elia pamoja na washiriki wengine Samuel Mpogole na Samuel Ndoni kufanikisha makala haya kupitia kipindi cha Digital Leo. Tunakutakia siku njema.
Tangu siku ya kwanza uliponisikia uliniweka moyoni, tofauti na wengi. Daima nikadhamiria kuutumikia na kuliweka hadharani kopa la upendo. Ushirikiano wako ni wa uhakika. 2025 Highlands FM.